Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu, kwani nyota haziwezi kamari kuighilibu. Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidika.
Assalamu alaikum, hujambo na karibu kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali kupitia Faidika na Mawaidha Online TV. Leo katika maisha ya Muislamu nasema kwamba Muislamu vyovyote atakavyofanya, tafute riziki zake, fanye shughuli zake, lakini maisha yake bila ya taa ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallama, aelewe kwamba hatokuwa ni mwenye mafanikio hapa duniani, hata kama atamiliki mabilioni na matilioni ya mapesa, lakini hatokuwa ni mwenye mafanikio. Lakini pia vile vile kwa maisha hayo yeye mwenyewe atakuwa amejiharamishia kuingia ndani ya pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man aba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote wataingia katika janna ila yule ambaye mwenyewe kwa kutaka kwake ataamua kukataa. Masahaba walistaajabu, akamuuliza ni yupi? Kuna atakayekataa ya Rasulullah kuingia katika janna? Akasema naam, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii ataingia katika janna. Wa man asani faqad aba, na yoyote atakayeniasi, atakayekwenda kinyume na mafundisho yangu, basi huyo yeye mwenyewe binafsi atakuwa amekataa. Tufanye kazi zetu, tufanye shughuli zetu, lakini tusisahau kufanya taa ya Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali kupitia Faidika na Mawaidha. Mrisho Maulid, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu, kwani nyota haziwezi kamari kuighilibu. Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidika.